Watu wenye matatizo yakawaachilia. Kwa hiyo sina mashaka na ninachokinena jioni ya leo, kwa sababu nina maelekezo ya kiungu ndani yangu, nina maelekezo ya neno la Mungu ndani yangu. Sijatoka from nowhere nije nikutangazia habari hizi. Nina maelekezo, mtu wa Mungu, pale ulipo, popote ulipo, mkoa wote ulipo, iwe nchi yoyote, ninakuhakikishia jioni ya leo, tega sikio lako mwanzo wa kipindi hiki cha Neno ni Uzima. Ndio nimeanza rasmi kutangaza habari njema kwa watu wote. Nimeanza rasmi kutangaza habari njema kwa mataifa yote. Kama nimeanza rasmi, ninakutangazia kuwa Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Kama yu juu yangu, basi amenipa nguvu kutangaza habari zake. Na kama amenipa nguvu kutangaza habari zake, ninaomba kila siku ya Jumatatu muda wa saa 10 kamili uwe tayari kusikiliza kipindi hiki. Uwe tayari kupokea neno la Mungu ambalo linakwenda kuleta miujiza kwenye maisha yako. Na hii mimi sijui uko mkoa gani, mimi sijui uko wilaya gani, sijui uko nchi gani, ila popote ulipo matatizo yako yatakuondoka huko huko uliko, ndipo utakuwa ushuhuda kuwa neno hili li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili, kwa kuwa Mungu niliyomwamini ni moto. Kama ni moto, atateketeza kila kilicho mbele yako. Haleluya! Hata kama mizimu ya ukoo imekuzingira, usifanye chochote, usifanikiwe chochote, usipenye popote kimaendeleo. Mizimu ya ukoo inakutesa kwenye magonjwa, hata kama mizimu ya uganga inakutesa, nikwambie mtu wa Mungu, ulipo neno ambalo litakuacha huru popote ulipo, popote ulipo. Jioni ya leo ninakwenda kutangaza rasmi. Kama uko live unanisikia majira haya, ninaomba usiondoke hapo ulipo, kwa sababu hitimisho langu ninakwenda kufanya maombi na wewe, na neno litathibitika, maana neno ni kweli. Ushuhuda wa hiki ninachokieleza kwamba neno ni nguvu ama neno ni moto, ni pale ambapo matatizo yako yanakuondoka, ni pale ambapo yale yalikuwa yanakusumbua yanakuacha, ni pale ambapo blanketi zito kwenye maisha yako lilikuwa limekufunika, utaona linakuondoka kama ukungu. Akili yako itaachiliwa na mizigo mizito, moyo wako utaachiliwa, kila vifungo kwenye maisha vitaachiliwa. Kwa nini? Ninatangaza neno la Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyesema milima iwepo ikawepo, aliyesema bahari iwepo ikawepo, aliyesema mtu awe nafsi hai akawa nafsi hai. Huyo ndiye ninayemhubiri jioni ya leo, na ndiye anayekwenda kuleta matokeo kwenye maisha yako. Mtu wa Mungu nisikilize. Mungu huwa anatoa neno lake ndani ya mtu. Neno hilo likishakuwa ndani ya mtu, anakuwa ni Mungu ndani ya mtu. Mtu yule anapolieleza neno lake Mungu, anakuwa ni Mungu anayenena majira yale. Kwa hiyo majira haya ni Mungu anaongea kwenye maisha yako. Mchungaji Pindisoni nakwambia Mungu yuko ndani yangu, na majira haya Mungu anaongea ndani yangu. Na ninachotangaza ninakuomba uamini, kwa sababu mwiko mkuu katika hiki ninachokinena ni kuamini tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Popote ulipo, ni majira ya uponyaji katika kipindi hiki cha Neno ni Uzima. Ninajua mtu wa Mungu umeshahubiriwa sana neno la Mungu. Ninajua umeshasikia maneno ya Mungu sehemu nyingi, lakini majira haya mimi nakuja na ufunguo. Kile kitu ambacho kimekuzinga kwenye maisha yako, na ndiyo maelekezo niliyopewa. Kile kitu ambacho kimesimama kinyume na wewe, jioni ya leo ninakwenda kutoa pattern, ninakwenda kuingiza funguo ya kiungu na kufungua na kukutoa pale ulipo. Haleluya. Muda huu kama unasumbuliwa na chochote, kama unasumbuliwa na chochote, ninasema shika pale ambapo kuna kitu kinakusumbua. Iwe ni kichwa kinakuumiza muda wote, kinagonga muda wote, liwe ni tumbo linakuuma muda wote, iwe miguu inawaka moto muda wote, Kiwe kitu kwenye maisha yako huelewi, ninaomba uungame pale ulipo, upige hata magoti kama uko chumbani ama uko sehemu. Hebu ninaomba ukae kimya, usikilize neno la Mungu, ushike tu tumbo, uangalie nguvu za Mungu zitakavyopenya kwenye maisha yako, kwa sababu ninaamini katika uhai wa neno la Mungu. Haleluya. Baba, ninakushukuru, nasema asante kwa kuwa neno lako li hai. Nawe.